Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nzuri sana leo ambayo Roho Mtakatifu tena ametupa kibali kukutana kwa ajili ya kujifunza.
Amen. Amen.
Juma lililopita tuliangalia mambo kadhaa ambayo yanaweza yakatusaidia kuinua uchumi wetu.
Amen.
Tuliangalia mambo kadha wa kadha. Tuliangalia habari ya maadili katika kutimiza malengo, tukaangalia jinsi ya kumtegemea Mungu katika pia kutimiza malengo yetu, lakini tukaona kipengele cha kufanya kazi kwa bidii, lakini tukaona kipengele cha kuwa mwaminifu, na tulifika kipengele cha kutoa kwa ukunjufu. Ndicho ambacho tulishia kilopita, kipengele cha toa kwa ukunjufu. Toa kwa ukunjufu. Toa kwa ukunjufu. Tunapozungumzia kutoa kwa ukunjufu, ninaomba tusome Luka 6 ule mstari wa 38. Alafu nitabaki kidogo hapo nikifundisha baadhi ya vitu.
Luka
Luka 6:38. Naanza 37. Anasema, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu anapewa sifa.
Amen.
Moja ya kanuni za kutimiza malengo, moja ya kanuni za kutimiza malengo ambayo ili uweze kutimiza malengo yako ni kuwa na moyo wa kutoa kwa ukunjufu. Ni kuwa na moyo wa kusapoti kwa ukunjufu. Na huku kutoa hajazungumzia utoaji wa sadaka. Kwa mujibu wa paragraph tuliyosoma inasema hivi: msilaumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni. Anaposema achilieni ni lugha ya kwamba maybe kuna vitu umefanyiwa vinakufanya sababisha usiachilie. No, achilia. Anasema nanyi mtaachiliwa pale ambapo nanyi mnafanya makosa. Wapeni watu vitu. Neno hapa wapeni watu vitu.
Vitu.
Sawa? Neno ni wapeni watu vitu.
Vitu.
Kwa hawa tunaowazungumzia leo ni katika surround jumuiya ambayo inatuzunguka. Haitapendeza na haitakuwa bora kama Mungu atakuinua alafu watu waliokuzunguka hawafaidiki na kitu ambacho unacho. Sisi tunaelewana vizuri? Haitakuwa bora kama Mungu atakuinua alafu watu waliokuzunguka wanasema huyo huyo huo, hiyo sio baraka. Na ndio maana before hatujazungumzia kubarikiwa mwilini, tumezungumzia kubarikiwa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya mwilini yanaanzia rohoni. Kwa lazima Roho ikae vizuri, alafu mwili unamalizia. Haleluya. Biblia inasema wapeni watu vitu. Yeah. Yes. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Naomba nitie DJ moja pale. Na nyinyi hapa angalau mtu ajifunze DJ jamani. Pasipokuwepo watoto.
DJ.
Naomba niwekee midi kidogo hapa. Nikize midi kidogo. Asema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia ukuaji au uchumi wako, uchumi wa mtu unaendana na formula ya kuwapa watu vitu. Anasema wapeni watu vitu, alafu subiri feedback. Anasema na nyinyi eh? Sawa. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Sasa amesema wapeni watu vitu. Luka ngapi?
6.
6 kuanzia 37 mpaka 38. Asema wapeni, wapeni hivi vitu. Amesema wapeni, hajakuwekea limitation ya kwamba utoke kiasi fulani, but wapeni, lakini kitakachorudi ndicho ambacho kina kipimo. Sawa? Anasema hivi, maandiko anasema hivi, anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa. Kitendo cha kuwapa kinasababisha kipimo cha marudisho ya mali au vitu vitakavyopewa ni vingi tena vya kujaa. Anasema watawapeni vifuani mwenu. Bwana apewe sifa sana. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, hicho ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa hiyo kuna sometimes tunakuwa hatupati vitu. Ili uwe na uchumi uliokuwa bora, tunahitaji ana. Halo, tunahitaji ana. Kuna sehemu utafanya kwa juhudi zako. Nisikize kwa makini. Kuna sehemu utafanya kwa juhudi zako, kwa juhudi zako, lakini kuna sehemu utapata bonus pasipo juhudi zako. Arudia. Kuna sehemu utapata pesa au mali. Naomba niongezee kidogo na pesa. Utapata kwa juhudi zako, lakini kuna sehemu watu Mungu atawaleta walete vitu, na hiyo unaleta kwa sababu kuna sehemu uliinvesti, kuna kanuni ulifanyia kazi, kwa Mungu anaachilia, Mungu anaachilia. Unashangaa mtu anakuja anakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa. Kuna sehemu Mungu anafanya kwa sababu ulifanya.
Mpenzi, upotezi. Unamkopesha Mungu. Sawa, unamkopesha Mungu. Siku Mungu akiamua kurudisha, kipimo chake hakipimiki.
Amina.
Halo? Bwana apewe sifa. Na ndio maana before amekutengenezea mazingira, maana yako mazingira mengi ya kuumiza pia. Kuna mazingira mengi unaweza ukafanya utu, lakini akarudi matusi. Don't care. Haleluya. Usijali. Fanya sasa na andiko linasemaje? Sawa? Fanya sasa na andiko linasemaje? Linavyotaka ufanye. Wewe usijali. Timiza wajibu wako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tena timiza kwa furaha. Tena wala usijali. Timiza. Kuna kipindi Bwana atafanya. Sasa katika kanuni ya kufikia malengo, ili tufikie malengo yetu, lazima uangalie watu. Lazima uangalie watu. Moja ya kanuni ambayo mimi nimejifunza ni kuwa na upendo na watu. Ni kuwa na upendo na watu. Na upendo wa kweli.
Amen.
Ni kuwa na upendo na watu. Na upendo wa kweli. Sio wa kinafiki.
Amina.
Maana kama hauna upendo, hili andiko kwako ni gumu. Halo?
Amina.
Kama hauna upendo, hili andiko kwako ni gumu. Huwezi kumsaidia mtu. Huwezi kumsupport mtu. Utaanza kuhesabu makosa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mimi na shuhuda nyingi sana. Tumekaa na watu wengi sana tangia tumeoana na mke wangu. Kuna wengine wanatujeruhi, wanatuumiza, lakini bado hatuwachoki watu. Hatuwachoki watu. Watu hatuwachoki. Na mpaka leo tunaumizwa, lakini bado hatuchoki watu. Bwana apewe sifa. Sawa. Kwa nini? Tunaangalia andiko, anasema achilieni. Achilieni. Yaani hukumu kisasi si juu yetu sisi. Wala hukumu si juu yetu sisi. Sisi tunasimama nafasi yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mwaka mmoja kuna dada mmoja alichukuaga mkopo benki, alichukua mkopo benki. Alipochukua ule mkopo benki akapata accident, akavunjika mguu. Alipovunjika mguu, sisi wakati tunakaa kule, akauza baadhi ya vitu angalau ajitibie. Mkopo umesimama pale pale. Akaanza kupona kidogo, mkopo uko pale pale. Hauelewi kwamba umevunjika mguu. Basi tulipokuwa tunaishi, akaja kukaa pale karibu na sisi, akachukua chumba kimoja. Lakini mimi kilichosababisha niumie ni kwamba yule mama ana mtoto wa kiume, amechukua chumba kimoja, ana godoro moja, analala mtoto wake wa kiume, na ni mtoto ambaye yuko form 4. Kuuliza mama mchungaji anataka kuhadisia. Ni kama mchungaji, kwa nini? Akasema bwana ana shida kuliko maelezo. Yaani ni mateso alikutana nayo yanalazimu hicho chumba kimoja alale mtoto wake humo ndani na kitanda hicho kimoja. Mtoto sio kama Joshua, mkubwa na mwili wasukuma. Nikamwambia mama yangu, ongea naye tufanye mpango gani tumsaidie. Tukapambana, tukaongea naye, mtoto akapata shule, tukapambana akaenda bodi. Kwa mama akawa anakaa kwenye kile chumba peke yake. Hana chakula na ana madeni, wanakuja na ana nini, mguu mbovu. Kila wiki anatakiwa apeleke rejesho 108,000. Ikabidi niavae mabomu.
Kila wiki 108,000 napeleka. Kila wiki 108,000. Nikamaliza deni la miezi ilikuwa ni 6 kwa makia. Yule mama akakaa vizuri, baada ya deni kumaliza akaenda akakopa tena, akafanya biashara akafanikiwa, akaenda Mwanza. Sikiliza majibu. Siku moja yuko Mwanza akatuma sato kwetu, mama mchungaji amuuzie. Tufika nyumbani naona kuna mchungaji katoka kupokea sato kama 30 kwenye box. Wanauzwa shilingi 3,000. Madogo kama mbona madogo sana samaki. Akasema ni 3,000. Mama akaanza kuwatangazisha pale kuuza samaki. Samaki watu wanunue. Watu wanunue. Alafu pia aliwatengeneza wakawa wameharibika. Mimi kipindi sio mpenzi wa samaki. Sasa akamwambia bwana, samaki wako kwa nini wanaharibika, tushushe bei. Akakataa. Samaki wangu nimesema 3,000, nataka 90,000 yangu. Kumbuka nimelipia 108,000 kwa miezi 6. Samaki kaleta samaki wa shilingi 90,000. Gomvi. Mama akapambana pambana akauza shilingi 40,000, akamtumia kabla zingine hizi hapa, kama inawezekana nizipandishe gari. Basi ikawa ni ugomvi na simu akazima kila kitu, atatena mawasiliano na sisi. Mimi siku nikakuta mama ameumia sana, nikamwambia mwanaume kwa sababu gani? Akasema bwana, nasikitika kwa sababu alichonifanyia mwenzangu. Kama ndio watu walivyo. Ndio watu walivyo. Amesahau kwamba kuna kipindi mtoto wake alipelekwa shule, kuna kipindi alilipiwa chumba, kuna kipindi alilipiwa chakula, kuna kipindi alilipiwa deni. Hao ni wanadamu. Lakini Biblia inasema, Biblia inasema wapeni watu vitu. Haleluya. Haleluya. Wapeni watu vitu. Nikamwambia mama, Biblia inasema wapeni watu vitu. Achilia. Tena kama vipi, ongeza hela mtumie. Hiyo 90. Hiyo zingine samaki tupa msichana. Bwana apewe sifa. Na hatuendelee kuacha kuwasaidia watu kwa sababu mtu mmoja akakuumiza. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wapeni watu vitu. Wapeni watu vitu. Hauwezi kuwa na mafanikio kama huangalii watu waliokuzunguka. Huo hayo mafuo utajiri utakuwa kishirikina. Lakini kama Mungu amekubariki, maana cha kwanza anaanza rohoni. Anaibariki roho yako. Inapenda watu. Hautakuwa radhi kuona mtu analala njaa alafu friji limefurika alafu kajisifia. Huwezi. Haleluya. Bwana Yesu napewe sifa. Bwana Yesu napewe sifa.
Amina.
Asema toa kwa moyo mkunjufu. Na unapotoa, toa kwa moyo mkunjufu.
Amina.
Saidia. Maana Mungu muda mwingine anakufanikisha kwa ajili ya mtu. Hivi unajua haitakuja kutokea Mungu akaja akakwambia ngosha shika pesa hii. Haitakuja kutokea. Na usije ukaja kuomba maombi hayo kwamba Mungu akushushie muujiza wa pesa tu. Hakuna muujiza. Muujiza ni kwamba Mungu atamgusa mtu, atamtuma kwako. Na ndio maana Mungu anatumia watu, anatumia vitu, hashuki kama yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na leo hii Mungu hatatumia kunguru. Hatatumia kunguru. Usisubiri akatumia kunguru. Hatumii kunguru kwa sababu kuna watu ambao wana moyo ulioko mzuri. Ina maana leo hii Mungu akitumia kunguru ni maana ulimwengu hakuna mtu mcha Mungu. Ndio maana kipindi cha Elia Mungu alitumia kunguru, maana wacha Mungu wenye utu walikuwa hawapo. Mungu akaamua kutumia kunguru. Lakini leo hii wacha Mungu wapo. Mungu anatumia hao hao.
Kuwabariki wengine, kuinua wengine, kugusa haja za watu wengine.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Siku moja nipo kazini. Nifanya kazi zangu vizuri tu. Nimaliza kazi zangu, najiandaa niondoke, rudi nyumbani. Mara kwenye simu mwamala ukalia 800,000. 800,000. Hii 800,000 imetumwa kutokea kwa wakala. Akasema, nani tena huyu? Mimi tena. Huyu wakala gani kakusanya nianze kutafuta? Maana asili yangu mimi lazima nitafute nimrudishie.
Mm.
Sijakaa vizuri, kuna simu inaita. Namba ngeni. Kafungua. Halo, halo, Kaka, habari? Salama. Za kwako? Bwana asifiwe. Amina. Kaka, kuna mwamala umesoma hapo umeona? Nikamwambia, nimeona. Nani mwenzangu? Akamwambia mimi mtoto wako. Kuna sehemu nilibariki.
Amina.
Nimeona kubariki.
Amen.
Nani akakata simu?
Amen.
Mpaka leo simjui.
Mm.
Asante.
Kwa hiyo kuna vitu vingine, kuna sehemu nyingine Bwana anafanya kutokana na ulivyovifanya kwa watu.
Mm.
Amina.
Amen.
Sana kabisa.
Sawa, kwa jinsi ulivyofanya nini kwa watu,
6:30.
jinsi unavyojitoa Bwana anajitoa hivyo hivyo. Bwana naye anafanya hivyo hivyo. Lakini kanuni hii izingatie, ili kufikia malengo.
Amen.
Wanaokufikisha kwenye malengo yako ni watu.
Mm. Mm.
Hakuna mtu aliyefanikiwa pasipo watu, na connection ya watu inatengenezwa hapa.
Amina.
Hivi ndio inatengeneza connection ya upendo, upendo tu connection, upendo tu tayari unapata connection.
Sana.
Mtu akuvuka, huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana, huyu huyu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko shuhuda nyingi, na ninamwamini Mungu kuna mambo yanakwenda kutokea mwakani kwangu,
Amina.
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 kwa sababu Roho Mtakatifu kabla hajafanya jambo anakutambulishia, anakupelekea message.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sifa nini? Sababu ni nini? Hicho kipengele, hicho kipengele haina faida.
Mm.
Mimi Chuku ni miliki mamilioni ya hela, alafu kuna mtu anakuja analia, alafu anamwambia nenda kaote moto,
Mm.
nenda kaote moto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni eneo gumu kidogo, kwa sababu pesa inapendwa sana na watu pesa wanakimbizana nao sana, lakini ndio maana kuna kipengele cha discipline. Toa, toa kwa watu, panga budget ya kuwagusa watu. Katika malengo yako weka kipengele cha kugusa maisha ya watu. Gusa maisha ya watu. Kama huna fedha, gusa kwa kijinsi yote, gusa kwa moyo wako, gusa kwa mikono yako, saidia, msaidie mtu. Kama huna cha kumpa fedha, fanya kwa jinsi ya kutoa jasho lako kumsaidia mtu.
Mm.
Sijui unaelewa vizuri?
Amina.
Sijui unaelewa vizuri?
Amina.
Fanya kwa jinsi ya kumsaidia mtu, kwa sababu Mungu jinsi alivyo, ana watu wengi wahitaji, ana yatima, ana wajane, ana watu magerezani, ana watu mahospitalini. Kuna mtu yuko hospitalini hajawahi kutembelewa, hajawahi kuona ndugu mwaka. Nilijifunza mimi kwa mamangu. Alikuwa anakaa Sumbawanga, mamangu kipindi kwa Muhimbili, akawa anakaa pale nyumbani yule dada. Anakaa pale anatibiwa miezi 6, anatoka anarudi Sumbawanga.
Nilijifunza mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuwapa watu vitu ni moja ya kanuni ya kufanikisha.
Amina.
Ni moja ya kanuni ya kukusaidia.
Mm.
Ni moja ya kanuni ya kufanya ufanikiwe.
Amina.
Tukisoma Biblia hapa vizuri, Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndivyo watu nani? Watu watakavyofanya nini? Watakavyowapa vifuani mwenu. Yaani hawa wanao hapa ni watu tena, hawa Mungu anaenda kwao, anawafanikisha, alafu wanakuja wanatoa kwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Ah.
Tunaelewana?
Amen.
Nilisema hivi Jumapili, kuna watu wanaishi baraka za wazazi, wengine wanaishi baraka za kina babu zao. Babu zao walifanya vitu fulani. Leo hii kuna mtu anapita sehemu ananemeka, lakini matokeo ni babu alifanya, matokeo ni baba alifanya. Maana ni nini? Maana kuna kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu, cha nne cha mchao Bwana Mungu anakirehemu, anaachilia baraka kwa watu hao. Kama vile laana inapokuwa cha kwanza na cha pili na cha tatu, ndivyo hivyo baraka nazo hivyo hivyo.
Amina.
Yaani katika mtiririko wenu kuna mtu tu atakula mema ya babu yake, kuna mtu atakula mema ya baba yake, kuna mtu ataenjoy moja tu, hawezi wote mkaenda sawa sawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukisoma Biblia yako vizuri, Biblia yako vizuri, Biblia inasema Israeli wanasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wanaendelea kusema Mungu wa Yuda?
Hapana.
Why? Ushawahi kujiuliza why wanasema Mungu wa Yakobo, hawasemi Mungu wa Yuda? Maanake zile baraka za kuna zile baraka ambazo zilitengenezwa na Ibrahim, zililisiwa na Isaka, zikalisiwa na Yakobo. Kuanzia hapo Yuda hakuenjoy yale ya Yakobo, lakini tunakuja kuyakuta mbele kwa watu ambao wameokoka.
Mm.
Baraka za Ibrahim ziwafikirie mataifa, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya nini? Imani. Tunakuja kuzipokea sisi hizo baraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo kuwapa watu vitu, kudili na watu vitu, kuwasaidia watu vitu, mpendo, hupotezi.
Mm.
Amen.
Hupotezi.
Amina.
Haleluya.
Mm.
Hata kama mazingira yakoje, bado hujapoteza, umewekeza.
Oh.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza kukuta mimi nisivione hivyo vitu, lakini akaja akaviona glory, akaja akaviona akakutana nazo hizo baraka, lakini ametengeneza babu yake.
Mm.
Halo?
Amen.
Mm.
Sio vizuri?
Amina.
Tatizo tunataka kuona kambe haraka haraka. Tunataka tuone haraka haraka. No! Anasema tupa mkate wako kwenye nini? Kwenye maji. Nao utaona siku siki. Ni swala la imani. Ni swala linalolinda nini? Faith, imani. Kwa hiyo ukitaka kutoka, hakikisha mazingira ya marafiki wako, hata kama huna fedha, hata utu wako haupati. Hata utu uone. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata utu wauone. Waone mtu wako tu. Una fedha, hata mtu wako uone.
Amen. Mm.
Unafanya kazi. Nunulia mtoto soda.
Chakula mnunulie.
Mm.
Mnunulie, mnafanya kazi wote, mnunulie. Ni moja ya kanuni za kiungu. Ni moja ya kanuni za kiungu. Utashangaa chakula hakitakosekana nyumbani mwako.
Mm.
Halo?
Amina.
Chakula hakitatindika nyumbani mwako. Maisha yako yote. Maisha yako yote hautatindikiwa kama uliinvest katika maeneo haya.
Mm. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua, ili ufanikiwe tunahitaji Mungu atutosheleze.
Mm.
Kuna wengine afya tu, afya tu ni kwa sababu unatoa kwa watu.
Mm.
Mungu anakupa afya.
Amina.
Mungu anakupa afya. Afya tu ni kwa sababu umemjali mtu fulani. Eh? Leo hii nina miaka 52 sijui nimeumwa malaria mara pili. Sawa, miaka 52 malaria mara pili. Sijui anasema kuna UTI, sijui typhoid, sijui nini, sijui dawa nimemeza kipindi nafanya nini, nimepata ajali. Ndio nashangaa, kumbe dawa chungu namna hii. Sawa, kumbe dawa chungu namna hii. Bwana apewe sifa. Yaje magonjwa ya kuambukiza aina gani? Yanapita tu.
Amina.
Afya, protection ya Mungu. Kwa sababu gani? Kuna vitu aidha kuna sehemu kuna mtu alifanya au mimi nilifanya au kuna mtu alifanya huko, mimi nakula bonus.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nasema wapeni vitu watu vitu, tena kipimo mpimacho mwapimiacho aisee, mtapimiwa tena, ya kitajazwa, kitasukwasukwa hata kumwagika. Yaani ni kwamba majibu yatakayorudi katika watu wanakuja kukubariki ni kwamba watakubariki mpaka vimwagikie kwa wengine.
Amina.
Bwana apewe sifa. Mpaka majirani wanakula hicho kitu ulicholetewa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio jinsi Mungu alivyo.
Mm.
Huyo ndio Mungu wetu. Tukitaka kufanikiwa lazima kanuni hii tuende nayo.
Amina.
Tukitaka kufanikiwa, wape watu vitu.
Mm.
Wape watu vitu.
Amina.
Hiyo nitaka nizungumzie, maana hii inatusumbua sana sana sana. Sawa, ni kweli tunatofautiana mioyo. Tunatofautiana nini? Mioyo, lakini mwambie Mungu akusaidie.
Amina.
Sawa, tunatofautiana mioyo. Unaweza ukampa mtu kitu, ukamsaidia mtu kitu, akaja akakunanga, akakusema nini, basi mwambie Mungu akutengeneze moyo wako. Na ndio maana katika kanuni, katika kujifunza hii revival, tulianza masuala ya rohoni, kwamba cha kwanza Mungu atakubariki wapi? Rohoni, utoshelevu rohoni. Anakupa nini? Tukajifunza mpaka tukajifunza hapa discerning spirit, sawa, namna ya kutambua. Unaweza kumsaidia mtu lakini baadaye akakukera, lakini kwa sababu unaweza kutambua, unajua ni adui anataka kunivunja, hauvunjiki. Lakini kama hujabarikiwa rohoni, aisee mwilini usitaki kubarikiwa.
Mm.
Watu wa Mungu tumeelewana?
Amina.
Kama rohoni hujabarikiwa, usitaki vya mwilini.
Mm.
Elewana nasema?
Amina.
Kama rohoni hujabarikiwa, vya mwilini usitaki.
Amina.
Usitaki, vitakuua. Vitakuwa havina faida. Yaani utakuwa ni kama vile Freemason tu. Eh? Kama rohoni hujakaa vizuri na Mungu, usitake vya mwilini. Viache vipite mpaka ukae vizuri.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kutimiza malengo yetu, jambo la saba, ile ilikuwa la sita la kutoka kunjufu. Jambo la saba, tafuta hekima. Kila kitu tafuta hekima. Tafuta hekima. Wisdom. Usikurupuke. Hello.
Amina.
Usikurupuke, tafuta hekima. Tafuta hekima.
Yakobo 1 mstari wa 5. Mtu mmoja asome. Tafuta hekima. Hekima. Yakobo 1:5. Tafuta hekima. Itafute hekima. Kwa tafuta kwa hekima. Hekima.
Nasoma kwa jina la Yesu. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Asema, if any of you lack wisdom, let him ask of God. Kama katikati yenu mtu amepungukiwa na hekima, amepungukiwa na hekima. Sasa tulia kidogo. Kuna hekima ya kuna hekima ya ambayo tunaita hekima ya gift au karama. Hii hapa sio hekima ya gift, karama. Sawa? Kuna hekima ya gift ya karama na kuna hekima ya kukuwezesha kuinteract na watu. Sawa?
Amen.
Kuinteract na watu. Na kuna hekima ya karama kuweza kujua source ya jambo. Na kuna hekima ya kuweza wewe kuinteract na watu. Kawaida tu. Ile kawaida tu, hata mtu hajaokoka, mtu yote anaweza kawa nayo hekima. Akawa jambo lolote hakimbii kutafuta solution, anatulia. Hata kama hajaokoka, tunamuita mzee wa hekima. Hakimbii kutafuta solution. Ametukanwa anakimbia kuchukua ile mapanga, no, anatulia. Kwa nini nimetukanwa? Source ni nini? Inawezekana nini? Hiyo tunaita nini? Hekima ya kuinteract na watu, ya kufanya tuchangamane na watu pasipo kufanya makosa, pasipo malawama. Sasa katika mafanikio, jambo la msingi ni hekima ya kuinteract na watu, kuhusiana na watu. Halo?
Amen.
Tukitaka kutimiza malengo, lazima hiki elimu hii tufahamu. Lazima una hekima ya kuyachukua mambo kistaarabu na kuyachakata mambo, kupata jibu sahihi. Wakati Ibrahim na Lutu wamegombana, wamefanya nini? Wamegombana. Na kilichosababisha kugombana ni nini? Mafanikio. Ni nini? Mafanikio. Na mafanikio yaliokuwa pambanisha sio ya rohoni, ni yapi? Mwilini. Lakini mmoja alikuwa na hekima kwa sababu alishafanikiwa rohoni, mwingine alikuwa hajafanikiwa rohoni. Sawa pendwa, eh? Sawa pendwa, eh? Mmoja tayari rohoni alishafanikiwa, Ibrahim. Lutu rohoni hajafanikiwa, amepata neema kwa sababu ya ile wingu la kutembea na Ibrahim. Kuna wengine wanapata neema kwa sababu ya wingu la kutembea na mtu fulani.
Amina.
Kwa vitu vinamzukia tu, hajui hata ni vimanage vipi. Vimekuja tu, vimevamia kama kisulisuli. Hata kuvimanage anashindwa. Imetokea wafanyakazi wao wamechokozana kwa sababu ya ng'ombe wanazaliwa kila siku, kondoo wanajazana, eneo limekuwa dogo, ng'ombe huyo anampiga teke wa huyu, yani ni vitu vinatokea. Ibrahim akamwambia, se mwanangu, tusigombane.
Eneo lote hili hapa mbele yetu ni letu. Chagua. First of all, chagua. Ukienda kushoto itaenda kulia. Ukienda kaskazini itaenda wapi? First, akamwambia mwanae chagua. Na hii ni ngumu mno kwa watu wa leo kumwambia mtu fanya selection, alafu wewe ukawa wa pili. Yaani unamwambia mtu chagua, chagua, wewe unatulia kwanza, umsikize Bwana anasemaje. Yeye kwa sababu ya kukosa hekima akaliangalia bonde la Sodoma, ai, bonde hili, akasema mimi naenda huko. Ibrahim akakaa mbele za Bwana, akasimama mbele za Bwana, akapata instruction, nenda sehemu fulani. Na ndio maana tulijifunza kabla ya yote discerning spirit, roho ya kuweza kutambua.
Amina.
Hata biashara kuna roho ya kutambua, nifanye biashara gani, niweke bidhaa gani sokoni, niuze nini leo, niongeeje hapa, nimjibuje mteja.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Ibrahimu akasimama, Lutu akakimbilia Sodoma na Gomora. Sasa design spirit wakasema huwezi kubarikiwa mwilini pasipo kuanzia hapa. Kwa hiyo kama ingekuwa Lutu ndio Ibrahim, sawa, yeye asingemwambia mwenzake chagua, angesema mimi eneo langu hapa nimeshaliona tayari. Sawa, nishaliona tayari. Uselfish, binafsi, binafsi. Lakini Mungu akamwonyesha Ibrahim mpaka madhara ya Sodoma. Alimuonyesha mpaka madhara ya Sodoma. Kwa hiyo Lutu anachagua Sodoma, ndani ya roho ya Ibrahim tayari kengele imegonga, huku sio, nenda huku. Baada ya muda mfupi tu Lutu akatekwa, si ndio? Lutu si alitekwa? Si alitekwa?
Amina.
Alitekwa. Ibrahim huyo akaenda akamokoa kwenye vita. Akarudi akaenda pale pale Sodoma. Alikaa vizuri, aliondoka na mali, akaondoka na mali. Aliondoka Sodoma, aliondoka na mali. Aliondoka na mke wake, aliondoka na mke wake na watoto wake. Na watoto tu. Ameenda tajiri, ameondoka
Masikini.
Hekima. Leo hii kuna gari inaitwa Kilimanjaro. Katika magari ya mabasi kuna gari moja inaitwa Kilimanjaro. Basi wana namba A. Namba gani?
A.
A. Yaani namba kongwe A. Ziko zinaenda Arusha, zinaenda Karatu. Sawa?
Ndiyo.
Lakini juzi juzi tulikuwa tuna mabasi yanaitwa Scandinavia. Eh? Watu wanajua. Matema Beach yalikuwa yanatikisa. Yako wapi leo? Kwa nini Kilimanjaro mpaka sasa hivi? Kuna hekima ya kufanya biashara. Kuna hekima ya kufanya hata biashara. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna hekima ya kufanya biashara. Haijalishi ni mtu gani. Kuna hekima. Sawa, walikuwa kina Kiswahili, walikuwa wanakamata barabara ikipita hapo utafikiri nyumbu. Leo hata sungura hawana. Hata baskeli hamna. Hawezi kuwa tajiri hivyo ukaja ukafilisika hivyo. Sawa? Hawezi kuwa tajiri hivyo kama ni tajiri wa kimungu. Una gari 100, leo hata baskeli huna. Una mswaki. Huo sio utajiri. Hekima ipo hapo. Lazima Mungu anaweza kutembea na watu wake. Na pia kwa nini nimekwambia Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Yakobo na Isaka, Mungu anatembea na maagano. Haiwezekani leo mimi Chuku ndio tajiri, alafu fundishe Joshua, Joshua baada ya ufukara kuliko maelezo.
Kosa limefanyika katika malezi, katika kulijua agano la Mungu wangu kwangu mimi na Mungu wangu. Mtoto hakulijua agano langu mimi na nani? Na Mungu wangu. Alidharau Mungu wangu. Na ndio maana Isaka akatembelea neema ya nani? Ibrahim. Yakobo akatembelea neema ya Isaka. Kwa sababu alijua. Lakini kilipofika kwa kina Yuda tayari mgongano ikaanza. Why? Hakujua. Watu wa Mungu tunaelewa?
Amen.
Tunaelewana tu Mungu? Tunaelewana eh?
Amen.
Ehe, hakujua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima hekima ya Mungu iamue. Na ukiona umepungukiwa na hekima, mtu afanye nini? Amwombe Mungu. Kuna vitu vya kuomba. Halo?
Amina.
Kuna vitu vya kuomba hekima, unaomba. Bwana nipe hekima. Sasa na maandiko yalivyosema. Halo, turudie kusoma. Mtu mmoja asubiri kusoma. Soma pale. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Sawa? Aombe dua kwa nani? Kwa Mungu. Hekima tunaomba kwa nani? Kwa Mungu. Utajiri tunatengeneza kwa kupewa nguvu na nani? Na Mungu. Sijui mnaelewa ninachosema.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema twende tukaombe tuwe matajiri ni makosa. Oh, maombi ya kuwa na gari, maombi ya kuwa na nyumba ni makosa. Ni makosa, ni matumizi mabaya ya maandiko. Maandiko yanasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima aombe. Hiyo tunaomba. Lakini mtu akitaka utajiri, Biblia inasemaje? Utamkumbuka nani? Maana ndiye akupa nini?
Nguvu ya kupata utajiri.
Nguvu za kupata nini? Tajiri. Huwa hatuendi kuomba wala kunywa mafuta wala tupake mafuta. Huo tunapata kwa elimu, shule. Na ndio maana Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Kamata sana elimu. Maana ni nini? Ndio uzima wako. Hata maneno Mungu, hata wokovu. Wokovu tunasema tunaenda mbinguni. Pasipo elimu unasafa.
Amina.
Halo, watu wa Mungu tunaelewa?
Amen. Amen.
Yaani wokovu huu, wokovu huu, wokovu pasipo shule ni mateso. Umeelewa vizuri?
Amen.
Hujaelewa? Nikufundishe tena. Shule kama shule inafungua ufahamu wa mtu kujua uwezo wa kufasiri unachokisoma.
Amina. Amina.
Leo hii ukimchukua T, sawa, T ukamleta hapa, anaweza akakojoa hapa, puu hapa, sawa. Kwa nini? Uwezo wa kufasiri anachokifanya hana. Ile darasa la watoto tunapoliona, wana mwingine pale dakika mitatu, wengine wamesimama madirishani, wengine wako kule, uwezo wa kufasiri haupo. Anaenda kafanya kitu cha dangerous, mzazi ukatoka hapa mbio unakimbilia kule, kwa sababu umekuwa na uwezo wa nini? Wa kufasiri kile kitu anachofanya mtoto. Yeye anacheka, ndio vizuri, anacheka, hana wasiwasi kabisa, hana wasiwasi, anacheka tu. Lakini jambo la hatari ambalo angeweza kufa, lakini uwezo wake wa kutafsiri hana. Kwa nini? Ukuaji wa ubongo. Na hivyo hivyo sisi tuliookoka leo, kama hatujasoma au hatuna bidii, chaki hapo chaki hapo nini? Ndio kule, angalia kule, ndio
Ndio zipo huko.
ndio kule nyuma, ndio kule nyuma. Bwana pewe sifa. Kama huna uwezo wa kufasiri, hauwezi kufanikiwa. Kufasiri, na ili uweze kufasiri, ufahamu ukae vizuri.
Amina.
Unaweza ukawa unafanya biashara yako, una genge lako zuri, umejenga, umeweka Kibanda chako, genge lako zuri. Ndani ya genge lako, kwa sababu unauza vifaa vya chakula, rafiki zako wa kwanza atakuwa nani mle wanaishi mle ndani kwenye genge lako?
Mama
Eh?
Mama lishe.
Panya. Nani? Panya. Marafiki wakubwa watakuwa panya.
Mm.
Sasa wewe unafunga jioni unaenda nyumbani. Panya wana tabia ya kishenzi. Wana tabia ya ng'ata ng'ata.
Mm.
Wana tabia ya ng'ata ng'ata ng'ata. Ng'ata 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 ng'ata, toboa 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 toboa, hao wanatoka. Kesho asubuhi unakuja unafungua. Sawa? Genge nyanya zote fanya nini? Zimetobolewa. Unaenda kutafuta mchungaji. Mchungaji, haiwezekani. Nyanya 15 zote zimetobolewa. Kumbe ni mazingira hujaweka vizuri. Pasa watu hapa ni toesha toesha toeka toeka toeka. Hakuna cha kutoweka. Panya anasikiliza kwenye shimo tu kule, anajua ni mjinga. Mkimaliza jioni kamepata tena karukaruka kanatoboa toboa toboa kile tena nitoweka toeka toeka. Ni matumizi mabaya ya ufahamu. Ndio maana nikasema elimu ni ya msingi katika kila eneo. Kila eneo elimu ya msingi sana. Ni msingi kwa mafanikio yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hekima. Hekima, omba hekima. Omba hekima. Kuna watu wanafanya biashara, anagombana na watu. Kila mtu anagombana naye. Kisha kakuta katupa hizi mbele ya duka langu hapo. Basi kugombana. Husemi na watu. Nini utamuuzia nani sasa? Hizi what is hizi? Hizi ni nini? Ni kitu gani hizi? Cha kufanya wewe mlokole wake kupiga kelele. Ya kazi gani? Ya kazi gani? Hizi. Ya kazi gani kutisha? Hekima, omba hekima.
Mm.
Sio kila kitu ulipuke lipuke. Tulia. Haleluya.
Amen.
Just relax. Si ndio?
Amen.
Tulia. Haina haja kugombana kwa sababu wengine tunakosa mafanikio kwa sababu tayari tumetumia midomo yetu vibaya. Tumetumia vinywa vyetu vibaya. Kumbe ungetumia hekima, ungetulia, Bwana angepigana mwenyewe.
Mm.
Kama ni kitu kibaya angepigana mwenyewe. Mwingine anakutisha tu. Wengine wanatishwa tu. Mtu anachukua kikalika anafunga funga nini anaweka mavi ndani, unakuja na nyumbani kwako. Anakutesa usiku kucha, unakemea.
Amina.
Amecheza na nini? Akili yako tu. Unaona hawa wanaomba huku, hao wanafanyaga nani hawa wanafanyaga si miujiza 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 miujiza, unaona kwenye TV. Akili tu. Wanacheza na watu wa nani? Video. Watu wa nani wanacheza tu na watu wa studio, studio tu. Hata hapa tunataka kucheza na studio hapa, tunakutengenezea miujiza bigi hapa. Bigi. Unatengeneza kwa simu hiyo. Ka kompyuta ta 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 ta. Tunapanga watu wawili watatu wanakuja, yani ndio watu wacheza na akili tu. Akili tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akili. Lakini asema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima aombe kwa nani? Kwa Mungu. Awape wote kwa ukarimu wake. Ina maana Mungu anatoa hekima kwa kila mtu. Ili ufanikiwe katika malengo yako ya kutimiza mikakati yako, lazima uwe na hekima. Hekima. Uwe na nini? Hekima. Hiyo ofisi yako endesha kwa hekima. Hiyo biashara tumia hekima. Usikurupuke. Fulani kaikanyanya mimi kinyanya. Usikurupuke. Hekima. Angalia wingi wa watu wanataka kitu gani. Watu wanakuja na ulizia nyanya chungu, wao wanaleta mizani. Na hajawahi kutoka hata mtu mmoja kuulizia mizani. Maana sio kujaza duka, sio kujaza genge, bali ni kujaza mahitaji yanayohitajika.
Watu wa Mungu, mnaelewa?
Amina.
Sio kwamba kila kitu ulicho nacho pale kitafanya biashara. But deal na needs za watu. Watu wanakuja, tunataka dagaa, tunataka dagaa, tunataka dagaa, tunataka dagaa. Wewe unaenda unachukua sato wako unaweka pale. Watu wanataka dagaa, weka dagaa. Wakija tu wasema sato, sato, weka kidogo, test. Weka watatu, wamesha, weka wanne, weka sita. Tayari watu washaanza kujua. Pale kwa Kennedy kuna sato, washaanza network inaanza fanya nini? Kutembea. Tujifunza juzi, vikapu vingapi? Vitano. Sawa, tayari network ishaanza kujua. Hey, kuna sato, kuna sato, kuna sato tayari. Lakini watu hawajawahi kuuliza sato. Eh? Hawajawahi kuuliza sato. Unakuta pale nauza sato pale. Nimeleta magunia 6 ya sato. Napita kila nyumba, jamani nauza sato, jamani nauza sato, jamani nauza sato, nauza sato. Hivi mpaka watu wapige bajeti ya kuja kununua sato. Wamesubiri tu basi. Watasubiri au sato? Unaanza kwanza kutest kile kitu ambacho watu wanahitaji. Na hata soko la lote lile, usifanye kitu pasipo kufanya nini? Eh? Nini?
Tafiti.
Bila kuangalia ni kitu gani ambacho kipindi hiki kinatoka. Usilime nyanya kipindi ambapo nyanya itoki. Usilime bamia kipindi ambapo huna biashara. Usilime mahindi kipindi ambacho hakuna biashara. Kama unalima, lima kuhifadhi kipindi cha biashara uze. Yale yanayohifadhika, yale yasiyohifadhika kuwa makini nayo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio kila msimu, labda kama unalima vya vyakula, lakini kama vya biashara, biashara na vyakula vinaenda tofauti. Halo, biashara na chakula ni vitu viwili tofauti.
Amen. Tofauti.
Chakula lima tu kutokana na majira, fanya kwenda na majira, uwe na chakula. Lakini kama ni biashara, fanya, lakini uuze kipindi ambacho majira sio yake. Mfano, mahindi watu wamevuna juzi, si ndio? Watu wamefanya nini? Wamevuna mahindi, si ndio? Sasa wewe mahindi yako weka ndani. Mwakani mwezi wa pili ingiza wapi? Sokoni. Watu ndio wanahangaika kwenda kulima, wewe ndio unaingiza mahindi yako sokoni, angalia utakavyouza kwa bei kubwa. Lakini ukiuza kipindi watu wamevuna, debe shilingi 15,000, debe shilingi 10,000. Kwa kila kitu tunahitaji hekima. Hilo ni la sita. Jambo la saba, la nane, la nane, dhibiti matamanio.
La nane.
Dhibiti matamanio. Matamanio. Kudhibiti matamanio. Timotheo wa kwanza 6:10. Dhibiti matamanio. Dhibiti matamanio. Timotheo wa kwanza 6:10. Dhibiti matamanio. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni nini?
Kupenda fedha.
Ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kuichoma kwa maumivu mengi. Shina la ubaya ni kupenda fedha. Fedha haina tatizo, fedha haina tatizo. Tatizo ni kuipenda. Watu wa Mungu tunaelewana?
Amina.
Sawa?
Mm.
Dhibiti matamanio ya kuipenda sana fedha. Hapa ndio tunaona watu walitoka kafara. Hapa tunaona watu wakiangamiza maisha yao kwa sababu ya kupenda sana fedha. Haleluya. Hapa tunaona mauaji, hapa tunaona wizi, hapa tunaona matapeli, hapa tunaona watu wakijeruhiana, tunaona watu wakitukanana. Kupenda sana fedha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mambo yote ambayo tunaona duniani, mateso yote tunaona duniani, msingi mkubwa ni hapa. Shida kubwa ni hapa, kwenye kupenda sana fedha. Ndiyo shini la mabaya yote. Hapa ndipo pana kasheshe. Tunatamani kweli kufanikiwa, tunatamani kweli kuwa na fedha, tunatamani tuwe matajiri, lakini hiki ndicho kuangalia sana, tamaa. Dhibiti matamanio, dhibiti matamanio, dhibiti matamanio. Watu wengi leo hii wameingia kwenye mikataba kwa sababu ya matamanio. Watu wengi wanafanya vitu vya kipumbavu kwa sababu ya matamanio. Kwa sababu nini? Matamanio. Matamanio. Tumekuwa na fake Christian, fake pastor kwa sababu ya matamanio. Tuna wachungaji maovyo, mapumbavu kwa sababu ya matamanio ya fedha. Halo? Yes. Kuna mmoja juzi nimeona juzi hivi eti wanasema kikao cha baba, eti kikao cha baba. Wanavyoviongea, my God, my Lord. Yaani natamani hata mitandao sijui ife tu kabisa. Yaani fine. Ni uzinzi, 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 uzinzi. Yaani imekaa kikao cha baba ni mchungaji imekaa inafundisha uzinzi. Yaani tumeshindwa kuhubiri Kristo, tunafundisha uzinzi. Na mibaba imekaa pale na viparani imevaa suti. Mungu wangu. Lakini kwa nini? Matamanio ya fedha. Hawa waliingia kwenye huduma kwa matamanio ya fedha. Matamanio ya fedha. Ukiingia kwa matamanio ya fedha, hautafundisha.
Mm.
Kwa sababu kilichojaa moyoni kitatoka tu siku moja.
Amina.
Kilichojaza moyo wako kitatoka, kitalia, kitapiga kelele.
Mm.
Kama wito wangu na fedha, ipo siku nitasimama hapa nichangie, nipeni fedha, nitahubiri pumba.
Amina.
Sawa, nitafundisha pumba, sitafundisha neno la Mungu, sitaelekeza watu kweli.
Amen. Amina. Amen.
Maana ile asili lazima itatumuka.
Mm.
Imekaa mke mnunulie gari, hawala mkodeshie Uber kabisa, unakaa unaongea mambo hayo. Kwa hiyo wamehalalisha mahawara, ni michungaji imekaa kikao na watu. Mungu atusaidie sana. Dhibiti matamanio. Haya matamanio kote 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 na kudhibiti.
Kudhibiti haya matamanio, la sivyo yanakutoa kwenye reli.
Amina.
Kuna watu wameolewa kwa sababu ya matamanio tu ya fedha.
Amina.
Leo hii wanalia. Leo hii wanafanya nini? Wanalia. Kuna watu wameoa kwa sababu amekuta binti ana pesa, leo hii analia. Pesa, matamanio ya fedha. Kuna watu wameingia kwenye mikataba kwa sababu ya matamanio ya fedha, leo kutoka ni shida. Kutoka ni shida. Anasema nitatokaje? Ana struggle namna kutoka. Mikataba. Shina la ubaya kupenda sana fedha. Hilo ndio shina la ubaya. La uovu wote, kupenda sana fedha. Fedha haina shida. Pesa tafuta, itumie vizuri, haina shida. Lakini kupenda sana fedha, baba yako yuko hatiani kuondoka.
Amina.
Hebu punga namna hii. Punga namna hii. Mama yako yuko hatiani kuondoka, si ndio? Kuna watu wameshaua mama zao, wameshaua baba zao, wameshaua watoto, kwa sababu ya kupenda sana fedha. Wametapeli, wameiba kwa sababu kupenda sana nini? Fedha. Na ndio maana katika kufikia malengo ya kuwa na uchumi ambao utatusaidia kwenye revival, sawa, utatusaidia kwenye revival. Yaani ukisimama ukihubiri, hata kama umepaki Range Rover, Range, watu wanajua yeye amepata kihalali. Halo, amepata kihalali, hamna anayepiga kelele.
Amen.
Lazima tuwe na malengo haya hapa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuwe na malengo haya hapa. Hata kesho kutwa tukimwona Anthony anamiliki ndege, hatutasema Freemason. Tumeona juhudi na uchaji wa nani? Wa kiungu kwake. Kila mtu anaiga. Lakini papu papu pa tayari Anthony ana ndege 200. Hatujai kumuona akianza. Hatujai kuona ameanzia wapi. Papu ana ndege 200 zinapishana hapo juu. Hatujai kumuona hata siku moja akipambana kutafuta hela. Lazima watu watambue.
Amina.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amina.
Na ndio maana tuliofahamu kweli, tusiige lifestyle ya mtu yoyote.
Amina. Amina.
Usiige maisha ya mtu yoyote. Wewe kaa na programu zako na kanuni zako za kiungu, usimwige mtu
Amina.
fulani ana maisha ya juu, anamiliki iPhone. Wewe miliki kiswaswadu.
Amina. Mm.
Kama level yako ni kiswaswadu, muda huo miliki kiswaswadu
Amina.
mpaka Bwana akufundishe namna ya kupata utajiri, upate smartphone.
Amina.
Lakini usiruke kwa sababu fulani anamiliki smartphone na mimi. No, nenda taratibu. Haleluya, haleluya, nenda taratibu.
Amina.
Mungu akupeleke hatua kwa hatua, maana mafanikio ya kiungu hayana majuto.
Amina. Amina.
Hautakaa ukajuta hata siku moja.
Amen.
Anakupeleka hatua kwa hatua, hatua kwa hatua.
Amina.
Hayatakuchukua tayari. Hatua. Anaanza kukupa hatua hii, anakuangalia uko mwaminifu, unampenda, unadili na mambo yake vizuri, unadili na watu vizuri, anakupeleka hatua nyingine. Anakuangalia, anakuangalia, akikutoa hatua nyingine. Maana yake nini? Hataki akufanikishe alafu uende jehanamu. Sawa? Hataki akufanikishe alafu hiyo baraka ndio kupeleka wapi? Jehanamu. Kuna watu wengi sana wamefanikiwa, na baada ya kufanikiwa Mungu tupa pembeni. Leo siku kwa naongea na mchungaji mmoja alipiga simu, tuliongea kama alipiga simu kama saa 6 tulikuwa naongea. Kama mtu mmoja. Nikamwambia bwana, huyo mtu mimi nimesha nawa, sina habari naye tena. Lakini kipindi hajapata fedha huyo mtu, yani ibadani humchomoi.
Kila chombo cha kanisani kinamtii. Ni gitaa linamtii, drums zinamtii, kuimba kuna mtii, kuhubiri kuna mtii, kufundisha, kila kitu. Fedha ilivyoingia, fedha inafanya nini? Ilivyoingia kifedha, hata mke sasa na naitaka, ninaoa ninaitaka, ninachukua msichana ninaitaka. Fedha inafanya nini? Inafanya nini? Matumizi mabaya ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na ndio maana lazima Yesu tufundishane, maana tunakwenda kwa matajiri.
Amina.
Sasa tusije tukawa matajiri tusiokuwa na shule, sawa? Tusio matajiri ama tuna shule ya kutumia utajiri wetu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tulipoanza sio tulipo leo, tulipotoka sio tulipo leo. Kama unaweza kufanya evolution, fanya evolution. Miaka yako nyuma ulipoingia hapa JCC ulikuwa hivyo?
Hapana.
Ulikuwa hivyo?
Hapana.
Sio hivyo ulivyokuwa. Kuna tofauti. Kuna hatua tunaenda, lakini sasa tunataka tuende kwa kasi. Ili tuende na kwa kasi, lazima tujifunze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio. Leo hii tukisema waajiriwa, watu ambao wanafanya kazi hapa utakuta ni wengi. Bwana apewe sifa. Watu ni wengi, kila mtu sasa hivi na biashara, kila mtu na hiki na hiki. Zamani kulikuwa unakuta mahesabu, ni mtu labda mmoja tu ndio anafanya kazi, wengine wote hakuna. Lakini sasa hivi kila mtu anafanya huwa na hiki na hiki na hiki. Ina maana tunaenda katika mafanikio. Ni process tunakuwa. Na kama tunakuwa lazima tukue katika ufahamu. Bwana apewe sifa. Tukue katika nini? Ufahamu kwamba tunakuwa. Na kama bado hujaanza, sasa uanze kupiga hesabu kuanza biashara. Uanze kuanza kitu. Dunia imechange. Na dunia inaenda kasi. Hatuwezi kuwaleta watu kwa Yesu kama sisi maskini. Na kama tutaendelea kuwa maskini, hata kuokoka hataokoka.
Amina.
Maana ndio kuokoka ni maskini. Kuokoka sio maskini. Halo?
Amen.
Kuokoka ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sio kuwa maskini. Ni kwamba ni kutofanya dhambi. Na nilifundisha hivi nikasema, sasa kama hufanyi dhambi, kwa nini usio na hela? Wewe sio mlevi, sio mzinzi, eh? Hauendi klabu, hauendi disco kwamba mkoto unatoa pesa. Kwa nini usiwe na fedha? Nikagundua nini shida? Vivu. Wanakuwa na vivu. Kwa sababu tulikuwa sisi nyinyi sisi ni warisi pamoja na Kristo, tumeketishwa sawa na hapo basi ndio tumemaliza, hatutaki chochote. Jamani, ni katika ulimwengu wa nini? Lakini ulimwengu wa mwili tuko wapi? Hapa. Ulimwengu wa roho tumeketishwa, ulimwengu wa mwili tuna struggle bado. Na ndio maana ukitaka kusoma, soma waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Fungua waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Soma kuanzia mstari wa kwanza. Nisome kwa sauti nifundishe hapo. Kennedy, nisomee bwana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa kwanza unasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Waraka wa kwanza. Ehe. Ehe. Na ndivyo tulivyo. Sasa si unajiona? Tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Endelea, endelea mbele.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Ulimwengu haututambui. Ehe.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Sasa tu wana wa Mungu, anasisitiza nani ya Yohana? Wapenzi, sasa tu wana wa nani? Endelea.
wala haijadhihirika.
Ingawa bado haijadhihirika tutakapokuwa, lakini hapa sisi tu watoto wa Mungu. Itakapodhihirishwa siku ya kufunuliwa kwake, siku ya mwisho, ndio utaona waziwazi.
Amina.
Tunaposema tumekatishwa ulimwengu wa roho, sasa hivi tunajifunza kama uelewi kitu fulani, kwa sababu wewe ni wa mwilini sana, lakini wa rohoni anaelewa.
Amina.
Lakini tuko ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia. Bwana apewe sifa. Ulimwengu wote mbili nakuhitaji wewe, na umeketishwa kweli, lakini bado uko mwilini duniani. Unahitaji kufanya kazi, unahitaji bado kukutana na watu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Unahitaji bado kufanya biashara. Na ndio maana katika Yohana ile sura 17 Yohana na Yesu asema, Baba, sikuombi uondoe ulimwenguni, bali walinde na nani? Kwa nini anasema tuombe? Kwa sababu bado ulimwengu unatuhitaji. Biblia inasema nyinyi ni nuru ya nini? Anasema nyinyi sisi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Huwezi kuondoa chumvi kwenye mboga, hiyo mboga itakuwepo. Ili watu wengine waendelee kuishi hata watenda dhambi. Bwana tuhitaji sisi tuwepo.
Amina.
Tukiondoka sisi, ni mpinga Kristo anaingia, ni mwisho wa dunia umefika.
Amina.
Na tukiondoka sisi, ulimwengu haukaliki huu, unakalika kwa sababu kuna chumvi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yaani ulimwengu unakalika kwa sababu kuna mlokole anafunga. Ulimwengu unakalika kwa sababu kuna mlokole anakemea.
Amina.
Ulimwengu unakalika kwa sababu kuna mtu anaomba.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiondoa wote hao, hapa kaliki hapa. Na ndio maana akasema nyinyi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunakuwepo ulimwenguni, tunafanya kazi ya Injili na bado tunafanya maisha yetu yaishi, yaendelee. Sasa ufanye kazi ya Injili, lakini unahitaji kula, unahitaji kusomesha. Sawa? Unahitaji kufanya nini? Kusomesha. Unasomeshaje? Fanya kazi. Hiyo ndio Yesu alisema kwamba sikuambiwa ondoe hapo, waache, bali walinde na ule mwovu. Cha kwanza ambacho Yesu ametuombea sisi ni kulindwa na mwovu. Ni kulindwa na nani? Na mwovu. Na mwovu unalindwa na mwovu pale tu unapokuwa upande wa nani? Wa Yesu. Ukiondoka kwa Yesu, mwovu kazi kwako. Halo? Ukiondoka upande wa Yesu tu, mwovu yeye anakufanya mboga. Tunalindwa kwa sababu tuko kwa Yesu. Ukiondoka kwa Yesu, mboga, kuku, watu wanajipigia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo tudhibiti matamanio. Dhibiti matamanio. Fanya kazi. Fanya kazi kwa uwezo wako. Pata kipato chako, rizika nacho.
Amina.
Usitamani cha mwenzio. Usitamani mafanikio ya mwenzio yawe kwako. Tamani ufikie pale, lakini kwa process.
Amen.
Kwa nini? Process. Sio ufike pale tu. Pa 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 na mimi nimekuwa kama Bakhresa. Wakati boko kwetu kunauza mandazi sasa hivi. Anauza ngano. Anauza nazi. Anauza nini? Vitunguu. Anauza nini? Nyanya kwenye vipakti. Mimi hata nyanya moja sijai kuuza. Niwe kama yeye. Niwe kama yeye. Eh? Kwa hapo unashangaa unamrekebisha Mzee Maxi, mara sikia Mzee Maxi tu kadondoka kafa. Kumbe umeua ili ufikie mafanikio fulani. Hapana. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Kuna sehemu huko ukifika wazazi hakuna. Kuna mikoa sasa hivi kama huko kwetu Changani huko Pareni, wazazi hakuna. Kila nyumba ina mama tu, baba hakuna. Kila nyumba ina baba na mama, baba hakuna. Jini tumekimbizana mjini huku, kila mtu anataka awe na utajiri. Desemba tulishikishane. Desemba traffic wanahamia wapi? Kwetu kule. Kila mtu anaenda na lake. Bwana pewe sifa. Lakini hiyo misiba kila siku, kila kama kuna watu wanakufa duniani ni kanda ya kule. Ninasema kweli, naombeni kabisa kabisa hilo kabisa ni rekodi na kabisa rekodi na weki. Kama kuna watu wanakufa ni kanda ya kaskazini. Rekodi kabisa nimesema, au kafanye utafiti. Fungua redio Tanzania, usikia watu 30 wamefariki, 28 kwetu.
Amina.
Nasema uongo? Nasema uongo? 28 kwetu. Wengine utasikia huko labda Mwanza, huko Mtwara moja. Lakini ukisikia 28, ukisikia majina tu utasikia. Wewe sikiza tu majina tu.
Amina.
Mkoa Uswere, sijui Usweri, sijui nini, sijui nini, utasikia ni kwetu. Kwa nini? Utajiri kwa kutaka. Yaani tamaa ya fedha. Tamaa ya fedha. Kila mtu anataka tamaa ya fedha. Kila mtu anataka tamaa ya fedha. Tuna kipindi fulani, sijui Yesu anakumbuka, tulikuwa kuna mtu mmoja tulikuwa tunasali naye pale Masaki. Ni noma sana. Yule dada, yule mama walisafiri Moshi Desemba. Fika Moshi anaambiwa chinja mbuzi.
Hii ni zamu yetu kutoa kafara ya mbuzi. Yule mama akagoma. Akagoma kutoa ile kafara ya mbuzi. Maana mbuzi anapotoa kafara na mimi anatengeneza, yani anakufa kwa mateso. Yule mama akagoma.
Mm.
Aliporudi akasema mimi nimegoma. Tukamwambia sasa wewe kamata Mungu kisawasawa na kuondoa. Kwani ilichukua muda? Siku tu ile karako kadondoka kule mpaka mama mchungaji alikuwepo, wako naye karako mpaka kadondoka nini? Kansa ya kichwa. Yaani papa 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 India wapi nini na nini? Tunachangishana mpaka maharage ya kwenda India yule mtu kutibiwa.
Mm.
Mume wake hata shilingi moja hajatoa. Siku ile mama amekufa tatu. Tunaenda kwenye msiba, zimekaa gari za Serengeti. Yaani kontena za Serengeti zimekaa.
Bia hizo.
Hakuna soda, hakuna maji. Yaani unachukua tu, yaani unajibebea tu unapotaka unakaa. Ni kulewa, ni kulewa. Nilikaa na mke wangu pale, nikamwambia sasa hii kitu hapana.
Mm.
Hii hapana. Tukaondoka. Lakini baada ya hapo, yani ikawa vuguvugu ile vuguvugu ile baba naye amekuja amekufa watoto, yani kila kitu kimevuruga. Yani sasa hivi hata nyumba hamna. Na mtu alikuwa anamiliki mahoteli mjini hapa. Yaani ana chama chake amepotea. Yaani tuliomba mpaka nikasema aisee, acha tu. Yule mama tuliomba mpaka anakufa kule kwa nani kule kwa nani kwa Dr. Ngoma Mwenge kule.
Mm.
Tunaenda pale tunaomba, tunaomba, tunaomba. Lakini source kubwa ni mali.
Mm.
Ni nini? Mali. Niliogopa mimi ndugu zangu wa Moshi. Yaani mpaka Michael namuogopa huyo.
Mm. Chagulia.
Sasa hivi shemeji yangu. Ila Michael ameokoka eh? Haleluya! Tamaa ya mali.
Mm.
Kwa hiyo mbona una utajiri ambao kila mtu anaenjoy?
Mm.
Amina.
Kila mtu anaenjoy.
Mm.
Yaani tunashangaa kuja kuomba nge nyanya unampa kwa ng'ombe kwa upendo.
Mm. Amina.
Na anatengeneza sio unampa nyanya hapo unaenda kwa kwanza kukemea. Nakunja, nakunja, nakunja. Ha. Yaani unampa mtu kaja kuomba kitu anakwenda kwanza anakupitia maombi. Anavunja maroho, nakunja, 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 nakunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni tamaa ya nini? Ya mali.
Mm.
Tamaa ya mali. Tamaa ya mali. Nimekaa Shinyanga mimi. Shinyanga ukienda pale ukajenga kanyumba kako pa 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 pa, ukimaliza tu uingii.
Mm.
Amina.
Umemaliza nyumba yako tu, ukamaliza, katoka Dar es Salaam kapambana, kamaliza nyumba. Biashara nyumba nyingi zimekaa zina watu. Tamaa mali. Watu wanakata, watu wanakata. Wanaoana sana watu. Hata hapa kuna wana pia, si ndio?
Amina.
Si ndio jamani? Si ndio?
Kweli.
Hata hapa huko. Siku moja kwa nabii mkutano pale stendi pale. Maliza mkutano hiyo tumeondoka, baadaye kidogo bodaboda akanifuata, akaniambia mchungaji, mnakuja kuhubiri hapa. Hapa kuna watu wanapakia wao tu. Mkihubiri na sisi tunapakia. Pale stendi walinifuata. Kwa mchungaji, mnapokuja kuhubiri hata sisi ambao tupakii tunapakia abiria. Kwa sababu hivi vijiwe vya wenyewe.
Mm.
Wao mpaka wachimbe pesa ondoke, sisi ndio tunapata pesa. Kwa hiyo unapofundisha vifaa hivyo, kuna watu kule wanateseka pia. Haleluya. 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 Hey. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavyo sisi tunatakiwa. Yaani mimi natamani tukitoka sasa hivi tusitoke kinyonge.
Amina.
Wangapi wanaelewa?
Amina.
Tukitoka tusitoke kinyonge. Tutoke kama watu ambao waliofanikiwa kwa Yesu. Watu ambao wanajeuri na kila kitu. Kiroho tuna jeuri, kifedha tuna jeuri. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haya, matamanio ya fedha kuliko kawaida. Anasema moja ya shina la uovu ni kupenda sana fedha. Hapa nikwambia tumetengeneza wachungaji, manabii, mitume, wa mama, wa baba, watoto feki wengi sana. Familia feki, ndoa feki kwa sababu ya pesa. Watu wengine wameolewa kwa sababu tu fulani ana pesa basi, basi ni wewe ni wewe kwa sababu hapa nitakula chakula, lakini ndoa ni mateso. Ndoa ni mateso. Vijana wengine sasa hivi hawaoi ndio wanaolewa kwa sababu mama ina fedha, ni mateso.
Mm.
Yaani sasa hivi kuna kijana wako nyumbani Ukiona tu halekeleki, ujue ananishangaza uko nataka nimuone.
Amina.
Iko shangazi kuna shamba kwa wewe, ukishaona tu vile kimbia kimbia kwenye gym vinaenda kunyanyua vyuma. Kwa makini naye.
Amina.
Kwa makini naye. Iko siku tutashangaa tu anakuja na gari anaendesha. Hata shule hajamaliza ana kijana kwenye baba unataka nini, unataka nini? Na wewe mzee nilete lete kweli. Kumbe tayari kashaolewa.
Amina.
Yaani ndio dunia ilivyo, ndio jinsi ilivyo. Kimeharibika. Sasa hivi ukizaa mtoto wa kiume unalinda kama unalinda lulu.
Amen.
Wazazi mnaelewa?
Amina.
Unalinda kama unalinda nini? Lulu. La zamani tulikuwa tunalinda watoto wa kike, sasa hivi ni wa kiume. Sasa hivi ni watoto nini? Wa kiume.
Amina.
Ngoja nikupe. Kisa kimoja kilitokea juzi. Kijana mmoja, kijana yani mdogo kabisa, kaingia kwenye ushoga, kaingia kwenye ushoga. Sasa katoka kwenye ushoga wa kuwa na mwanamume mwenzake, kahamia kwenye kuwa na mbwa.
Mm.
Maana mbwa ni bei kubwa kuliko mtu, kuliko mwanadamu.
Mm.
Anaambiwa ukienda na mwanadamu unalipwa 600,000. Mbwa unalipwa dola.
Mm.
Katangazo dola si shilingi 10,000, dola 10,000.
Mm.
Na kweli inarekodiwa, zinauzwa Ulaya picha.
Mm.
Eh? Wapi? Hapa hapa Dar es Salaam.
Amen.
So Nigeria, hapa. Bwana sasa hivi kuna klabu zimefunguliwa, baa zimefunguliwa kabisa zinajulikana kwamba hizi ni baa za mashoga. Na Jumanne ndio siku ya mashoga. Nasema ukweli kwamba Jumanne hapatakiwi msichana, ni mashoga tu, wanaume kwa wanaume hapo kwenye baa, na inajaa na furika. Tatizo ni fedha. Ni nini? Fedha. Kupenda fedha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sasa hivi ukiona tu mwanamume anakunywa pombe anajidondosha dondosha barabarani.
Mm.
Kama ndugu yako anakunywa pombe anajidondosha dondosha barabarani. Hatari hiyo.
Mm.
Hatari. Hiyo ni hatari. Dunia imebadilika.
Mm.
Imechange. Na ndio maana sasa hivi tuko makini na kila mtu. Makini. Hata nyumbani kwako uwe makini na wageni sasa hivi. Chumba cha wageni kiwepo na cha watoto wako kiwepo. Halo?
Amina.
Hao wadogo lazima na chumba chao, mgeni chumba cha kule. Sasa hivi dunia imechange. Don't believe anyone. Kila mtu mheshimu, lakini kumjua kumbelieve 100% hapana. Dunia imebadilika. Watu wanapenda sana fedha kuliko kitu chochote. Yuko mtu kufanya jambo lolote ili tu fedha ipatikane. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mtu anafanya jambo lolote ili tu fedha ipatikane.
Amina.
Hajali agopi mtu yote sasa, mtu yote anatapeliwa. Yuzo kwa anataka kunitapeli. Wampigia simu Glory. Na hii ni yani na bado nafuatilia. Maana hii naona imetengenezwa ni hapa hapa imetengenezwa.
Mm.
Wapiga simu kwa Glory. Kwa tunahitaji mtu, tunahitaji mchungaji atuombee. Sijui nini na nini na nini na nini na nini na nini na nini. Glory akawapa namba yangu. Wakanipigia wote wakiwa namba yako kutoka kwa mabibo, si nini, sisi Waislamu, si na nini na nini. Wakatengeneza sinema kubwa.
Mm.
Tunatoka huku na gari tunakuja. Nikamwambia haya karibuni. Lakini nikamwambia bwana, oh tunataka tutumie. Nikamwambia no. Swala la pesa mimi situmii na mtu. Situmii mtu, sichukue na mtu. Tukutumie na godoro maana anakuja atakao kwa sitaki shilingi. Ya mtu. Chakula nikamwambia chakula atakula nyumbani nitakachokula. Mungu amenibariki chakula ninacho, sina tatizo.
Mm.
Utakula nyumbani.
Amen.
Oh, godoro nikamwambia hata chini utalala. Atalala, mimi sina tatizo, sina jela yote ya mtoto.
Mm.
Sawa. Sasa kaanza safari saa 3. Ah, ndio kabla karibuni. Mara baadaye ananipigia simu mwanamke, baba, mtoto bibi si ndiye anaitwa Halima anaumwa sana, si ndiye nini nini. Nikamwambia karibu, hamna shida. Sasa nikamwambia wewe kama baba alikuelekeza karibu, niko Dar es Salaam. Kalala. Saa 9 usiku message, tumeshaanza safari. Nikamwambia hamna shida. Saa 1 niko Mbezi, ananipigia simu. Baba, tumefika Korogwe. Eh? Kutoka Arusha saa 1 huko Korogwe. Alafu anaendesha ni mwanamke. Nikamwambia vipi? Tumefika Korogwe hapa gari imetuharibikia. Nikamwambia poleni sana. Sasa ngoja niangalie mafundi afu nikishapata utaongea nao. Toka. Mafundi tena mimi niongee nao?
Akapata mafundi. Oh, fundi huyu hapa, ongea naye. Fundi vipi? Hapana, gari ya mama imetoboka pipe inayoingia kwenye kabureta, imemwaga mafuta yote. Kwa hiyo hapa inatakiwa hii pipe 48,000, alafu na magari haina mafuta kabisa. Anaenda wapi? Nikamwambia Dar es Salaam. Ina maana hapa kama lita 100, kama 200 au 100 au 100 na kitu. Ukipiga hesabu kama 500,000 500, 600,000. Kwa hiyo kama unaweza baba tutumie hapa ili tutoke tumfanyie nani, tumsaidiane. Mara mama akapiga, baba, yani mume wangu nampigia simu apokei, ameshaingia kazini tangia saa 12, akishapokea tu simu yako tarudi huko huko, atakurudisha moja kwa moja huko.
Mm.
Nikamwambia ah, sawa, hamna shida, subiri nipe fundi. Fundi, habari salama. Gari imesema fanya nini? Imetoboka, imepasuka pipe. Nikamwambia kwanza pipe haipasukaji, inatoboka. Ah, imetoboka. Nikamwambia imetoboka hapo kwenye kabureta. Nikamwambia gari gani hiyo? Prado 7. Nikamwambia Prado 7 inatumika kabureta.
Mm.
Inatumia injection.
Yeah.
Hebu nisaidie hiyo kabureta yenu ikoje hiyo? Ah, sasa unajua hii imepasuka. Nikamwambia au imepasuka huko chini kwenye tenki. Imepasuka kwenye tenki. Nikamwambia kwenye tenki kwa sio kabureta. Huko ni kwenye tenki. Sawa, discerning spirit ya kufahamu ikaanza kufanya kazi. Nikamwambia sikiliza, mimi hapa naongea na wewe, mimi pia ni engineer, nafahamu mambo sana. Kwa hiyo naomba nikusaidie tu, mrudishie mama simu. Baba mtoto anauma sana. Nikamwambia sikiliza mama, mimi ni mchungaji hapa na wachungaji wengi sana. Hapo hapo ulipo, atakuja mchungaji na watu watamchukua mtoto wako kumpeleka kanisani kumwombea. Kakata simu. Bana kwa simu. Kakata nini? Simu. Nikamtumia message, sasa mama unakata simu, unataka mtoto afe? Akakata simu akapiga kwa Glory. Wewe umemwambia baba yako, ushamwambia tayari mchungaji wako. Glory amwambia nini? Mwambia nini?
Mm.
Wewe si mmeomba mnasema mna mgonjwa. Sasa mbona mnakuja kwa ukali? Wakakata simu mpaka kesho sasa. Kwa hiyo hela inatafutwa kwa nguvu kubwa.
Mm.
Watu wanatamaa pesa kiasi kwamba wako tayari kufanya lolote.
Mm.
Kufanya lolote.
Mm.
Lolote. Lolote. Bwana apewe sifa. Sisi tunatafuta hela kwa malengo ya kufanya kazi ya Mungu. Naomba tusiwe na matamanio ya fedha.
Amina.
Tusiwe na matamanio ya fedha.
Mm.
Walichokuwa wanataka kulilenga hao, wangetutumia hela.
Mm.
Wanasema, wangesema ndio, tumeni, wangetuma hata laki. Alafu baadaye wewe ungetoa hata 200,000.
Yeah.
Kwa sababu tayari laki wangetuma, wanakuamaanisha kwamba sisi ni watu wema.
Mm.
Natufundisha kwamba usipende sana kupokea. Bora kutoa kuliko kupokea.
Mm.
Bwana apewe sifa. Bora kutoa kuliko kupokea. Wangetuma bwana hiyo godoro, sio na nini na nini, chakula atakachokula hapo. Tayari mimi tayari nilijenga nini? Kama ingekuwa ni mtu wa fedha, ingeshajenga tayari ndio hawa jamaa. Wakipiga tu nini? Tuna shida, si niko ofisini.
Mm.
Nachukua tu hela, ingiza, sitarudi.
Mm.
Kumbe tayari shalewa.
Umeshaliwa.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tunaona hiyo ni ngapi hiyo? Ya nane? Ya nane? Haya. Ya tisa. Nataka tumalize hapo. Saburi, uvumilivu. Jamani, hakuna mafanikio ambayo uvumilivu unakuwa haupo. Yaani kila mafanikio, kila mtu anayefanikiwa kimungu, uvumilivu ulikaa. Uvumilivu ulifanya nini? Ulikaa tena kwa kiwango kikubwa sana. Naomba tusome Galatia 6:9. Bwana apewe sifa.
Amina.
Tusome Galatia 6:9. Tukianza ile 8, 8 anaeleza kupanda rohoni. 9 anaeleza kupanda mwilini. 8 anasema kupanda rohoni na mwilini.
9 anaelezea uvumilivu. Anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Jambo lolote unalolifanya lazima uwe mvumilivu. Tena tenda katika ubora, tenda katika wema. Mwaka mmoja nilimtaka kijana mmoja kuja kunilimia pale nyumbani pale. Yule kijana alipokuja kulima, alilima, alikuwa ni asubuhi. Jioni majani yote yamesimama yanashangilia. Majani yote yamesimama yanafanya nini? Yanashangilia utukufu wa Mungu. Lakini asubuhi amefanya nini? Amelima na pesa amefanya nini? Lakini jioni majani yote yanatukuza Mungu, yanatukuza. Bariki, bariki. Hey, narudi kazini. Si pamelimwa hapa leo? Yaani majani yote ndio yamesimama kama nani? Tenda wema. Mtu akikupa kazi ifanye vizuri.
Amina.
Mimi yule kijana hata kama itokee kazi ya nini, hata kazi yote simuiti. Tayari kashaondoka. Ina maana amepoteza customer. Amepoteza nini? Customer. Kisha amekosa tu uvumilivu wa kulima masaa 3. Akataka kulima dakika 15. Ataka dakika 15, pa, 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 kafukia, pa, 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 pa. Ameondoka huyo, kaondoka zake. Uvumilivu hakuwa nao. Kwa hiyo mimi amenikosa. Na siku nikosa tu mimi, amekosa na wale watu ambao wako karibu yangu, kwa sababu huyo mtu usipe kulima, tayari network inafanya nini? Inazidi kupasuka. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa, fanya jambo kwa uvumilivu. Usiwe na papara, ukisikilizane. Hata kama kinakusumbua, nenda nacho taratibu, kaa kikae vizuri. Fanya kitu bora. Tenda wema. Mtu amekwambia Kennedy nijengee hapa. Jenga kama taratibu lakini vizuri. Akija kiangalia. Yaani kokote aliko tu. Aliko Kennedy kwa. Kennedy kwa. Kennedy kwa. Kuna mafundi mazuri. Anafikia Kennedy. Hata kama yani wajue wengine wewe ni yani mtu wako kulinganisha ni Kennedy. Kwa nikwambie. Daudi alikuwa mfalme. Halo. Alikuwa nani? Mfalme. Katika eneo la kifalme. Eneo la kifalme Daudi alifanya vizuri. Na alifanya vizuri kwa sababu alikuwa anatii na ananyenyekea na anabomoka kwa Mungu wake ambaye alikuwa mfalme.
Amina.
Na ilifika vipimo vya wafalme wote, rula ni Daudi. Kila mfalme ukisoma anaangalia kipimo ni nani? Ni nani?
Daudi.
Yes. Ni Daudi. Kwa nini? Ubora alifanya Daudi. Pamoja na kwamba alitembea na mke wa mtu, lakini bado Mungu anaangalia ubora. Yaani kile kitu hakikufuta ubora wa Daudi. Halo? Hakikuondoa ile ubora wa Daudi kwa Mungu. Kuna vitu ukifanya havikuondolei ubora kwa watu.
Amina. Amen.
Umeteleza kidogo, haiondoi ubora wako.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa. Si unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amina.
Leo hii tuna TV kibao, lakini ukisema TV ndio bora ni ITV. Wengine wote watakuja huko huko, lakini kipimo chao ni ITV. Wao kilisetiwa. Kuna mtu alikaa akaseti kwa muda wa kutosha. Na ndio maana kuta watangazaji wengi wametoka pale, na hata wabunge wengi wametoka pale. Yule mtu aliwaseti vizuri katika ubora, Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna uvumilivu wa kufanya kitu kwa bora. Kuna uvumilivu unafanya kitu bora, sio ni mradi. Halo, unapika mandazi mazuri, tengeneza vizuri, yaweke sokoni, watu wale waone ubora wake.
Amina.
Nakwambia hivi, hata kama siku moja ikatokea tatizo, halitafuta ile ule ubora uliotengeneza mwanzoni.
Amina.
Watu wa Mungu, umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Ubora utabaki pale pale. Watauliza nini kimetokea? Utaambia labda mafuta yalizidi, mafuta yalipungua, lakini sasa nimerudi kwenye viwango vyangu. Lakini kuanzia siku ya kwanza unatengeneza vitu fake. Bwana apewe sifa.
Tangia siku ya kwanza unapika mandazi yana sura yani kama yanakufa. Ah! Yaani ndazi hata sura halina, lina nuru kila sehemu, huku nuru nuru nuru. Eh? Hata ukienda dukani kwa mtu ukiweka pale unauza, mtu anasema watu wanaweza kusema nauza ilizi hapa. Lakini ndazi limekatwa pembe tatu, limekatwa pembe nne, limekatwa limewekwa sura nzuri, umeweka dukani pa. Linavutia hata kwa macho. Watu wananunua. Bwana apewe sifa. Vitu bora, uvumilivu kutengeneza kitu bora. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, Bwana apewe sifa. Nimalize ya mwisho, alafu kijayo tuingie kipengele cha kingine. Haya. Nataka nifike muda huu. Kujifunza kila wakati.
Amina.
Kujifunza kila wakati. Jamani, kujifunza kila wakati.
Wakati.
Hauwezi kufanikiwa katika malengo yako kama kujifunza. Nimesema kujifunza. Si kutamani kitu cha kujifunza. Sio kutamani wale mtu.
Amina.
Kujifunza. Chukua muda kujifunza.
Amina.
Fulani amefanikiwa kwa njia gani? Lakini jifunze kwa mtu aliye bora.
Amina.
Mtu aliye bora, aliyefanikiwa katika ubora ndio jifunze kwake.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usio kaenda kwa mtu ambaye ametoa kafara alafu ukajifunze kwake. Mithali 4:7, naomba some pale. Kujifunza kila wakati. Asema bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Jamani, sikiliza kwa makini. Bora hekima, koma, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Jipatie nini? Ufahamu. Yaani hata kama ni kwenda kusoma kwa hicho kitu kisomee. Halo?
Amen.
Kama kwenda kozi ya kusoma, kasome. Nenda kasome. Kwa sababu hekima tutaomba kwa Mungu. Hekima tutaomba kwa nani? Lakini ufahamu juu hilo jambo unatakiwa uipate kwa kusoma, kwa kuongeza maarifa, kwa kuuliza, kwa gharama.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Nataka kufuga kuku, naenda nakaa kwa Frank, najifunza kwa Frank. Frank niambie, ulianzaje? Na daftari langu. Usikurupuke tu na vifaranga vyako 16, 17 unaweka pale. Sawa? Nenda kapate elimu. Nenda kapate shule. Bwana Frank niambie, Atakwambia vifaranga 100, wanauzwa 200,000, hapo kuna kununua starter, kuna kununua grower, kuna kununua madawa, kuna chanjo hii, kuna chanjo, wanatakiwa siku hizi 10, walale na moto, wewe ulale macho, usilale usiku, unakaa hapa, kifaranga akifanya hivi, mpe maji, akifanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unasoma. Bwana apewe sifa. So unachukua tu kuku wako, vifaranga wako 100 kwenye banda lako pale, alafu unapumba. Baada ya siku 2 wote wamekufa, unaanza kukemea. Maana lokole ni pesa na kukemea. Toeka, toeka, naua, anaua vifaranga wangu, na mimi namchinja, namchinja. Wewe utachinja mdondo.
Roho ya mauti.
Unakemea roho ya mauti. Utachinja mdondo. Kumbe vifaranga alikuwa anatakiwa apate nini? Dawa, si kuna kombora. Si kuna nini? Wewe wapi? Au unakemea roho ya mauti? Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Halo, lazima ujifunze. Kama hujajifunza usiingie katika biashara. Na unapoanza, anza kidogo.
Amina.
Anza Kidogo, anza na kuku 100 tu, ili ujue changamoto ya kuku. Sio naanza na kuku 500, anza na 100. Sana tamaa kwamba nianze na 1000 nikiuza napata milioni 7. No, anza na 100. Ujue changamoto, ujue magonjwa, ujue anakulaje. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anza na wachache ili uanze kuona changamoto zake. Lakini kabla kwanza jifunze. Pata elimu. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo sisi walokole tukiamka, tumelala, tumeamka, Bwana nimeotesha nina deni la nyanya, basi nina deni la nyanya. No, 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 no. Na nimeota nina deni la nyanya, basi unaenda sokoni kuchukua deni la nyanya unaleta. We, study. Soma kwanza hiyo kitu.
Amina.
Ukimwona Mama David anauza pale usifikiri masiala. Amestadi kazi yake. Ameelewa. Ndio maana anaenda nayo. Wewe tu kimbiliane, oh na mimi nimeona Mama David pale kila siku yupo, mbona yupo tu ananawiri ananenepa na mimi. Wewe kaa na Mama David akupe A B C D za anachokifanya pale. Za biashara yake, alafu uende.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Jifunze kwanza. Jifunze. Ukishatoka hapo za ndio nini? Kwenye kazi. Lakini kama hujajifunza usikimbizane nayo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la kupata elimu ni nzuri sana.
Amina.
Swala la kupata elimu ni nzuri sana. Hakuna, yani kwamba biashara yote unafanya. Jamani, naomba nisikilizeni, nisikilize. Biashara yote iwe ni ya ubuyu, iwe ni ya karanga, iwe ni ya chochote, ili mradi umesema ni business, uwe na elimu nacho.
Amina.
Chochote lazima elimu iwepo.
Amen.
Usiseme tu kwa sababu tu niko hapa nyumbani na jikaga karanga zangu zikae hapo. We acha. Iwepo elimu ya kujua kwamba hizi karanga lazima ziguzike na zilete pesa, hii kija hii nanunua hiki, nafanya hiki, yani lazima ijieleze.
Amina.
Isiende tu kama vile nani biashara ambayo haijaelewi. Iende kama biashara ya mtu ambaye ana elimu na amesoma. Haleluya.
Amen.
Tunafeli hapo kwamba tunajifanyia tunageiga. Usige. Kifungashio. Tengeneza kifungashio kizuri. Sawa? Uwe na kifungashio nini? Kizuri. Biashara yako fungashio vizuri. Tena ikae vizuri. Wewe unauza karanga. Watu wote wanauza karanga kwa hiyo mifuko vya ajabu ajabu vile. Wewe tengeneza karanga zako ziweke mayai kama ziweke mayai, Tengeneza kifungashio chako kizuri. Andika Sara. Andika Sara. Nenda umuonyeshe mtu tu. Yaani kuna vitu ambavyo ukimuonyesha mtu, umeenda supermarket unamuonyesha, akiangalia tu kwanza kifungashio, duka liko vizuri, anakichukua. Anakwambia bwana, niletee karanga 500 hapa, niletee 600. Umemuonyesha sample tu. Huna kitu, muonyeshe sample tu. Alafu unaanza kupata, bwana niletee karanga 600, niletee karanga 700. Unafungasha karanga Dodoma, Mwanza, wapi. Lakini nini? Kifungashio na bidhaa ndani nzuri.
Amen.
So unafunga karanga huku mavi ya mbuzi yameingia, sio nini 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 mawe ya komu ndani. Tengeneza kachobora.
Amina.
Bwana kwa sifa. Tatizo tunatatua kwamba oh ni karanga tu, hata kama ni chafu naziombea. Hata kama ni chafu ziombee tu, upako, ziombee upako, ziombee upako. Nikwambie kitu, upako unadundaga. Kama kitu hakiko quality, upako na dunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuwe kitu ambacho hata watu wakikiona, yes. Yeah. Hapa kweli kitu kimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Yeah. Kwa chochote unachokifanya, chochote unachokifanya, jifunze. Na chochote unachokifanya, malengo. Nimesema nini?
Malengo.
Malengo iwe malengo ni katika kila kitu. Jamani, malengo ni katika kila kitu.
Amina.
Wewe unalima, una nini? Unalima. Unajenga. Sawa, unajenga. Mwalimu, sijui kitu gani, lazima uwe na malengo. Lazima uwe na nini? Na malengo. Wewe ni mama nyumbani, lazima uwe na malengo pia.
Ni mama nyumbani, lazima uwe na nini? Malengo pia. Na natamani mpaka miaka mingine mitatu ijayo tuulizane hapa malengo yetu, kila mtu aonyeshe malengo yake. Na ndio maana nikasema juzi, anza kuandaa mkakati wako, anza kuandaa malengo yako, anza kuchukua daftari, andaa malengo yako. Tutaulizana hapa, na tunataka tuone kila mtu ametoka level moja kwenda level nyingine.
Amina.
Halo, halo, tunaelewana?
Amen. Amen.
Kila mshirika wa JCC, hatutaki kuchunga mtu ambaye hana malengo na apige hatua. Lazima kila mtu apige hatua. Watu mmeelewa?
Amina.
Kila mtu lazima apige hatua na aonyeshe mabadiliko katika maisha yake.
Amina.
Lazima mabadiliko yaonekane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na mabadiliko kama tunahitaji kanisa lenye nguvu la kumhubiri Kristo ulimwengu, lazima tuwe na nguvu ya fedha.
Amina.
Watu wa Mungu, sijui mmenielewa?
Amen.
Watu mmenielewa?
Amina.
Kwa hiyo inakuomba sana, jitahidi, jifunze, zingatia tulichojifunza, anza kufanya mchakato. Mama, anza kuomba biashara kwa mmeo. Mwambie mme wangu, kwa miaka 70, miaka 90 nimekufulia, nimekupikia chakula kizuri, mme wangu sijawahi kukosea. Sasa naomba nipe biashara na nipe cha kufanya. Omba biashara kwa mtu ama kama yani tu omba biashara, mme wangu, baba yangu, kaka nisaidie, nataka nifanye kitu fulani, lakini stadi hicho kitu ambacho nataka kufanya. Kistadi, uje na pointi za msingi. Halo, uje na ramani ya kitu ambacho nataka kufanya. Bwana apewe sifa. Zamani tulikuwa tunasema hivi, ukipata jambo unataka kufanya, please usikimbizane nalo kwanza. Tafuta watu wa kushauri, sio kwa wachungaji. Tutakushauri. Bahati mbaya au nzuri, hauelewi. Mimi sikukuchunga tu, sio kukuchunga tu, bali pia Mungu amewekeza vitu kwa ajili ya kukusaidia wewe kuishi. Sawa, si kukufundisha neno la Mungu tu, pia na maisha tunaweza kukufundisha pia. Tuna vitu ambavyo Mungu ametupa kutokana na resource ulionayo, tunaweza kukupa direction na kufanikiwa. Halo? Halo? Watu wa Mungu, halo? Halo? Nikwambie kitu kimoja. Kupe kitu kimoja ukielewe ambacho kitakusaidia pia. Sawa. Kipindi Eliya yuko na Elisha. Eliya yuko na nani? Na Elisha. Eliya alikuwa anajifunza kwa Elisha mambo yote ya mwilini na rohoni. Na kipindi Eliya anaenda kutwaliwa, wanafunzi wa manabii wakamwambia Elisha, huyo bosi wako leo ameenda kuondoka, mwache, maana utaenda naye safari, utarudi peke yako. Sawa, utarudi. Lakini Elisha anajua kwamba kuna kitu bado sijamaliza study, kuna mafunzo sijamaliza na Eliya, sharti niende naye mpaka sekunde ya mwisho aniambie somo umemaliza, ndio niachane naye. Sasa kama angekubali wale wanafunzi manabii walipomwambia aache kwenda na Eliya, roho ya Eliya ingekuwa maradufu ndani ya Elisha?
Hapana.
Ingekuwa maradufu ndani ya Elisha? Akamwambia nitaenda naye. Na jeshi ilivyo, nisikie kwa makini. Eliya alichokuwa anafanya ni kumhangaisha Elisha, kupima uvumilivu wake. Anamwambia Bwana ameniambia twende wapi? Wanaenda. Wakifika kule, hapana, Bwana ameniambia twende fulani. Wanaenda. Yaani anafuata nyuma kama chizi. Soma Biblia.
Amina.
Lakini kulikuwa kuna kitu anataka kumrithisha kizuri, lakini kina masharti.
Amina.
Hakipatani mimi. Ambaye Bwana kaniambia twende Dameski, wameenda. Bwana kaniambia twende huku.
Bwana akaniambia, bwana baki basi, baba baki. Ambia mimi na wewe. Tena wewe, mimi na wewe mpaka mwisho. Bwana baki mwisho akamwambia sikiliza. Kama utaona la mwisho, kama utaona nikichukuliwa hapa kuondoka, ukiniona tu hicho ulichokiomba kitakuwa juu yako. Maana alimwambia omba kitu, akampima omba, akamwambia nataka roho maradufu kwako iwe ndani yangu. Mbona ngumu sana. Roho yangu haiwezi kuja kwako mimi sipo. Yaani tu hapa nahitaji mimi roho yangu hapa inisaidie katika mchakato wa hapa, mapambano hapa. Yezebeli bado ana watu wengi. Sasa nikikuazima upako wangu mimi nitaishije? Nitaishije? Lakini ukiniona ninaondoka, ninaenda sehemu ambapo upako hauhitajiwi. Jamani, mbinguni upako hauhitajiwi. Unalijua hilo eh?
Amen.
Sijui unanielewa eh?
Amina.
Upako ni wapi? Hapa. Kule hatuhitaji upako.
Amina.
Mifungo ni wapi?
Hapa.
Kule hatuhitaji mifungo. Wapendwa, mnaelewa eh?
Amina.
Mmeelewa vizuri? Akamwambia ukiniona tu ninaondoka. Ukiniona umepata. Hiyo ndio mtihani wa mwisho. Muda mwingine unaweza ukawa na mtu ana vitu lakini usivione maisha yako yote. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, naomba kwa kuabudu pale.